Kuliko ambavyo wewe umefanya kila kitu mwenyewe. Wanajua hilo ni kanisa lako, kwa hiyo wao hawahusiki wala hawana mzigo na chochote pale. Ilibidi yule mchungaji afanye kazi ya ziada. Sasa yaliyoendelea baada hapo hatujui kule kanisani, lakini kwa nini nimetoa mfano huu? Amen. Kanisa sio mali ya mtu. Hata tukijenga jengo sio mali ya mtu. Bwana Yesu. Sasa hivi vyombo tunavyovitumia hapa sio mali ya mtu. Amen. Labda hii spika ndio nitoa pesa yangu na hiyo nyingine, lakini hivi vingine vyote hivi mmechanga nini? Kwa nini ninunue? Sikuwa na watu wa kuwachangisha. Jina la Bwana libarikiwe. Nilipopata pesa milioni 3 nikaenda kununua vyombo badala ya kujenga nyumba. Ndio maana nilichelewa sana kujenga nyumba yangu. Maana mimi sasa ya kwangu na sawa nafanya ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini baada ya hapo tumechanga ibusta wote, tumechanga isipika wote, tumechanga hiyo mixer wote. Vitu vyote vilivyoko hapa ni mali yetu sote. Haleluya. Na tunapotoa tunatoa kwa ajili ya Mungu. Tunamtumikia nani? Mungu aliye hai. Na tunapomtumikia Mungu tunabarikiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usitegee kufanya kazi ya Mungu. Kama Mungu amekuacha 2024 umevuka, ameona hujafanya kitu. Hii mwaka jana umefanya kazi gani? Unaweza ukakuta ni sifuri. Haleluya. Tunatakiwa kufanya kazi mpaka moyo wako unasema hapa kweli nimemtumikia Mungu. Haleluya. Ukitoa ufike mahali useme kweli leo nimetoa. Amen. Jamani, kuna sadaka zingine hazipigagi kelele kabisa. Ukitoa wala haipigi kelele.